Igolo? Ehe, wiza na nani? Wiza na sai majira ya jioni kula alipokuwa kuelekea huku. Alo saya ali hali. Osana alo sana ali hali. Ali halulu. Aha akayimwe. Ate akayimwe. Mwa Mwanyanza.
Utaratibu wa maziko kwa kweli, kushirikiana na Nzengo nilikuwa ambayo tunaishi nayo hapa ya Mbugani, ilienda vizuri. Baada ya yeye kuugua ghafla usiku, baada ya kupata chakula kile cha usiku, alipata chakula cha usiku sana, mume wake akatangulia kwenda kulala, yeye akabaki nje kidogo, akaingia ndani. Alipofika ndani akawa ameugua kichwa ghafla, akapata kizunguzungu, akaanguka. Baada ya kumpeleka hospitali, tulipomfikisha hospitali akawa amefariki. Ndipo tulipomrudisha huku nyumbani kwa utaratibu wa maziko. Maziko kwa kweli pale tulipata huduma ya Nzengo, tukapata mchango wa Nzengo, gari tukawa tumesafirisha kwenda Shinyanga kwa maziko. Kwa kweli kule maziko yaliendelea vizuri, maziko tumezika kule vizuri, ndugu tukasambaa. Baada ya muda tukaendelea na shughuli zetu, kila mmoja akawa anaendelea na shughuli zake. Kutoka kwa wale wafanyabiashara wanaofanya biashara pale St. Mary's pale kwamba tumemuona kabisa fulani. Basi tulifika pale usiku, ila kulingana na kwamba usiku uliingia, tukawa tumemwacha pale, ila asubuhi tukaenda kujiridhisha. Tulivyojiridhisha tukakuta ndiye yeye, iliamua tuamua tufanyeje, tumchukue mpaka kumfikisha hapa nyumbani.
Kwa majina naitwa Agness Leonard, ni natokea Mbugani. Kwa mtu huyu namfahamu, make tulikuwa tumepanga nyumba moja, alikuwa kama jirani yangu. Baada ya kuwa kama jirani yangu hakuugua. Usiku alipika vizuri na watoto wake na mume wake wakala vizuri, tukaagana. Usiku mwema, usiku mwema basi. Lakini mida ya saa 4 usiku alitoka nje kwenda kukojoa. Baada ya kutoka nje akafunga mlango vizuri, akaingia chumbani kwake. Baada ya kuingia chumbani kwake alianguka. Baada ya kuanguka mume wake alipiga kelele. Hapo hapo ulimi ukatoka na mapovu yakaanza kutoka mdomoni akiwa amelala. Baadaye mume wake alipiga simu kwa mashemeji ambaye ni wadogo zake na mume wake. Wakaja, walivyokuja walimkuta yule mama hali yake sio nzuri. Wakahangaika kwanza kupiga simu kutafuta usafiri. Walimpigia mwenyekiti wetu wa mtaa, akawa hayupo, akawa amesafiri. Yule mtu walimbeba, wakafika hapo katikati walikutana na takisi. Wakawa wamemweka kwenye takisi. Baada ya kuwa wamemweka kwenye takisi, ile takisi iligoma baada ya nusu saa. Baadaye ile takisi iliwaka kuelekea hospitalini. Kufika hospitalini, majibu waliopewa akaambiwa mtu huyu ameshakata roho tena muda mrefu. Baadaye ndo tukaanza kuwapigia ndugu jamaa waliokuwa watu wa karibu ambao walikuwa hawajui. Tuliamka saa 7 za usiku tukaanza kwenda kwa ndugu ambao walikuwa hawajui. Baada ya kufika, mwili wa marehemu ukaletwa. Tulilia sana kama majirani, wananzengo wote tulilia sana, maana yule mtu alikuwa haumwi na wala hakuiga kusema siku hiyo kwamba mimi najisikia sehemu fulani naumwa. Tukawa tumemzika, walimsafirisha kuelekea Shinyanga. Ulikuwa mwezi wa 4 mwishoni kuelekea mwezi wa 5. Baadaye tumekaa ikawa juzi siku ya Jumamosi saa 1:30 inaelekea saa 2. Baadaye tulimuona mama anatokea maeneo ya Nyamhongolo amejitisha mzigo. Mzigo alitua katikati yetu. Baada ya kutoa katikati aliondoka kwenda kukojoa. Akarudi akaulizia karanga shingapi. Kwa waliokuwepo wachoma mahindi wakamwambia karanga 100 100. Akanunua karanga shilingi 100 akarudi kukaa pale pale katikati.
Baada ya kurudi kukaa, yule mama aliendelea kula karanga. Baada ya maliza kula karanga, aliamka akatuliza, lakini hapo alikuwa anaongea kwa Kisukuma. Aliuliza ndizi shingapi, tukamwambia. Akauliza je, tikiti shingapi, tukamwambia. Akauliza je, chungwa, tukamwambia. Akauliza je tango, tukamwambia. Alichokisema alisema nipeni ndizi. Akatoa shilingi 150, tukampa ndizi. Baada ya kumpa ndizi nikampa moja na mwenzangu akampa moja. Akaanza kula. Kwa jinsi ambavyo tulikuwa tumeshasikia, tulikuwa tunasikia kwamba huyu mama yupo. Lakini pamoja na kusikia huyu mama yupo, lakini sisi tukujua huyu mama ameshafariki. Unaona, tukaambiwa kwamba ipo siku atakuja wapi pale Bango akiwa na mtoto. Asipokuwa na mtoto atakuja na mfuko wowote, mzigo wowote. Basi yule mama akaendelea kukaa pale, anaendelea kuongea kutuambia kwamba fungeni tuondoke. Lakini anaongea kwa Kisukuma, fungeni tuondoke. Baadaye alivyoona tumefunga, tukaingiza mameza yetu, tukamaliza. Alikuja ndugu zake na mwanamume, wakamwangalia, hawakumgusa, hawakufanya chochote, wakawa wamerudi. Baadaye bado tumekakaa, yule mama aliamka akaanza kuchungulia kwenye vibanda, akaona kibanda hiki ambapo kiko nyuma yangu. Aliingiza mzigo na kuvua nguo zote na kutandika chini na kuchukua kitenge kimoja akajifunika. Alivyojifunika, mume wake alikuja akasimama mlangoni akamwangalia, hakumuongelesha licha ya kumulika tochi na kumwangalia, akawa ameondoka. Alivyoondoka na sisi tukafunga tukaondoka. Kitambaa ni hiki hapa.
Watu kidogo basi huku nyuma, hebu tuachieni nafasi.
Nirudi nyuma kidogo. Hicho ndio kitambaa cha mwanafunzi.
Hichi ndio kitambaa cha mwanafunzi baada ya uniform kuikataa.
Okay. Na nyingine,
Na nyingine ni hiki hapa. Mtoto anayo nguo ya hiki kitambaa. Hiyo ndio historia niliyoiona kwa macho yangu.
Mimi jina langu naitwa Elias Gervas Makanika, ndo mwenyekiti wa mtaa wa Mbugani upande wa maafa, ndo mzengo A.
labda unazungumziaje tukio hilo wewe kama mwenyekiti wa maafa, ili tukio la huyu mama kufa na sasa hivi kufunga, yupo kwenye kitabu chake kwamba kati ya watu ambao walishafariki?
Yaani yumo ndo nakumbuka amekufa mwezi wa 5, tarehe ndo nimeshasahau. Lakini ambacho kimesikitisha, hizi nguo ndo alikuwa anapenda kuvaa sana. Tumefika Seketule, wakina mama wakaenda kuosha mwili wa marehemu. Wameosha, tukatoka kule tukaleta nyumbani moja kwa moja akalala pale. Kesho yake asubuhi watu wakaaga. Kuaga tukaanza safari. Ondoka kwenda pale Fela pale, gari likagoma. Wakarekebisha, wamemaliza kurekebisha, moja kwa moja tukaondoka mpaka Shinyanga. Tukaenda tukafika, tukapokelewa, tukaweka ndani ya nyumba, tumemaliza, watu wakatoa mwili wa marehemu, tukaaga, tukaenda kustiri, tukageuka na kugeuka. Lakini cha ajabu sasa leo tunakuta mambo kama haya yanatokea tena.
Mwenyekiti angalia huku, angalia huku huku. Mwenyekiti angalia huku, fanya hivi nani nguo hizi. Tufanye hivyo sababu hizo ndio wanavaa kabisa hii.
Ndio ilikuwa anavaa
Kana shindia hii. Afrika Mashariki.
Hadi na Sangera, mnaifahamu Sangera?
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 5065, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.